Akaenda kuswalisha yeye mzee, akasema imamu kajifanya anataja sana wake zake, kila siku Samia, kila siku Hamida, na mimi kwani na wake si wawili, subiri na mimi niwakumbuke. Unaelewa? Naye kaswalisha Allahu Akbar, Allahu Akbar. Mke wake wa kwanza Hadija, wa pili Fatuma. Alipotoka hapo, Hadija Allahu minal Fatuma. Watu subhanallah, wakajua bahati mbaya. Kaenda, alivyorudi tena kama kawaida yake, Allahu Akbar, akaibadilisha Fatuma Allahu minal Hadija. Watu subhanallah wakamvuta shati tu na pembeni, wakaswalisha wao. Walipomaliza, walivyotoa salamu tu, asalamu alaykum Allah, asalamu alaykum Allah, mzee akaanza, nyinyi wote wanafiki. Unaelewa? Wewe mimi wote wanafiki, hamna lolote. Nini? Nyinyi mna wivu na mimi, mnamuona sana denge na wivu na mke wangu wa nani Hadija na Fatuma. Imam mara ngapi kamtaja Samia na Hamida? Kila siku Samia, Hamida, Samia Allah liman Hamida. Sasa yule mzee kosa elimu, alijua Hamida na Samia ni wake za watu, umeelewa eh? Akaambia wewe sikiliza, neno Hamida na Samia hamna, sio jina la mtu, sema watu wanajipa. Neno Samia kwa lugha ya Kiarabu katika nahau, Samia maana yake ni fi'lul madhi mabe.
Kalela Online TV, elimu ya dini, tiba ya jamii.
Wewe mzazi uliopo hapo, wewe baba na mama, hakikisha mtoto wako anasoma Qur'ani, anasoma shule, lakini usimwachishe Qur'ani, msimamie Qur'ani na umwekeze katika Qur'ani ili aweze kupata salama mbele ya Allah. Semeni la ilaha illallah. Kwa sababu gani? Kwa sababu moja ya faida ya Qur'ani, wanasema the Quran it is act as magnet to attract the materials of the studies. Moja ya faida ya Qur'ani ni kumsaidia mwanafunzi anayesoma kumpa kumbukumbu sana na kumfanya asiweze kusahau masomo yake mengine ya shule. Akisoma physics, biology, chemistry, geography, bookkeeping, mathematics na Kiingereza, huyu mtoto kama anahifadhishwa Qur'ani hawezi akafeli shule kama Qur'ani anahifadhishwa na anaisoma, kwa sababu Qur'ani ni kitabu chenye baraka, chenye faida kubwa katika ubongo, lakini ndicho kitabu ambacho kinakuja kusababisha kila atakayeweza kuweka Qur'ani katika kichwa chake, Mungu anasema sanuqri'uka fala tansa, tutakufundisha hautosahau. The Quran, it is include the memories of the studies, exactly the student in case of the different kind of the school. Mwanafunzi hufanikiwa atapoweka Quran ndani ya kichwa chake. Sema la ilaha illallah. Faida ya Quran. Lakini moja ya faida nyingine ya Qurani, Qurani ndicho kitabu ambacho kinachoondosha misteki na baadhi ya masomo ya shuleni yenye mapungufu. Mfano, wanafunzi wa form 1 kuna subtopic inaitwa origin of man, asili ya mwanadamu ametokana na nani? Nauliza wanafunzi wa form 1 na darasa la 6, mwanadamu asili yake ametokana na nani? Asili ya mwanadamu ametokana na nani? Mmesahau au mnaogopa kusema? Wanasema mwanadamu asili yake, origin yake ni nini? Ni nyani au sokwe, ndio sio? Sasa mbona umetika sasa hivi? Yaani maana yake kishule shule, wewe mtoto hapo wewe ni nyani na mama yako kaja mama nyani, umeelewa? Kama kuna baba yako hapo baba nyani vile vile, na nyinyi wote manyani kasoro mimi, umeelewa? Sasa unacheka nini? Si ukataa kusema? Si ukataa kusema? Wote manyani kasoro mimi. Lakini sasa mimi najivua sio nyani kivipi? Kuna mwanasayansi anaitwa Dr. Keith Moore, Professor of Anatomy from Canada at Toronto University mwaka 1975. Huyu bwana alisilimu baada ya kushangaa, hivi mwanadamu asili yake inawezekana vipi kuwa nyani? Akasema let me just to see the Quran, how the Quran is stated according to the case of human origin. Je, Qur'an inasemaje hiyo mwanadamu? Mwanadamu ni nyani sio nyani? Alipoingia ndani ya Qur'ani akaja kukuta mada Mwenyezi Mungu anazungumzia mwanadamu asili yake hawezi kuwa nyani hata mara moja. Asili yake ni nini? Qur'ani sura ya 359, inna mathala Isa inda Allah kamathali Adam khalaqa min turab thumma qala lahu kun fayakun, hakika mfano wa Isa mbele ya Allah sana mfano wa Adam. Adam tumeumbwa kwa udongo, sio nyani. Baada ya kuonekana kwamba mwanadamu sio nyani ni udongo, ndipo mwanasayansi huyu akasilimu, akakubali dini ya Uislamu, akaingia kwa la ilaha illa Allah. Kwa ndugu zangu, kwa ufupi tu, kila mmoja katika mzazi jitahidi msomeshe mtoto wako Qur'an. Na moja ya faida ya kongamano hili ni kuamrishana mema na kukatazana Mabaya. Moja ya amri, moja ya nasaha ni watu kujitahidi watoto zetu wajae madrasa. Semeni inshallah. Jambo la pili, kujitahidi kufanya ibada ya swala. Semeni la ilaha illallah. Kwa nini ibada ya swala? Jamani, watu wengi hapo wana mtihani mzito. Unapokuja katika mikutano kama hii, Mungu anasema fa idha quria alquran fastami'u lahu ansitu la'allakum turhamun, pindi utaposomeshwa Qur'ani basi isikilize na utulie ili upate rehma. Moja, kujifunza, jipenda sana kujifunza kwa njia ya hearing methods, njia ya kusikiliza. Watu wengi kuswali hamjui, tutaendelea kufundishana kidogo kidogo, semeni inshallah. Tutaambiana kidogo kidogo. Kwa mfano, kuna watu hapa, kuna mmoja, kuna siku moja tumekwenda tukasema watu wajui kuswali, mtu mmoja akaonyesha kidole, shehe acha dharau, tunajua. Nikamwambia swali. Aliswali hiyo kuswali kwake, Allahu akbar, Allahu akbar, susu susu. Hapa ni subhana rabbil azim, hakuna susu, umeelewa eh? Sami Allahu hamida rabbana lakal hamd. Alipofika kwenye atahiyatu tulimsikia yuko hivi tu tu tu. Jamani, atahiyatu inasoma hivi, atahiyatu almubarakatu wassalawat watayibatu lillahi ta'ala. Ina tu ndio, lakini na maneno yanaanza. Mmoja akasemaje? Ah, shehe, mimi nilijua atahiyatu useme chochote lakini tu isikose. Wewe unasemaje? Mimi nasemaje hivi? Atahiyatu mbele watu, nyuma watu, mwenzetu, siku ya tatu sijala kitu tu. Inna lillahi. Hiyo salamu yake, asalamu alaikum. Suum tafiki trafiki. Inna lillahi. Watu hawajui kuswali. Hata kupitia faida hizi za kongamano, kuna watu wanakuwa hawataki makongamano haya, lakini faida yake ni kubwa. Watu wanaweza kuhamasishwa elimu. Semeni la ilaha illallah. Tupendeni kusoma dini yetu, tupendeni mihadhara yetu, tupendeni kusikiliza maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Semeni la ilaha illallah. Lakini sehemu moja tulikwenda kujifunza mambo, tukamkuta mtu mmoja, wallahi wa bilahi, mzee mmoja amenuna huko anaswali. Tukamuuliza, unanuna nini? Anasema ananiuzi sana ni imamu. Imamu kafanyaje? Imamu alikuwa na wake wawili. Wake wangapi? Bi mkubwa na bi mdogo. Bi mkubwa anaitwa Hamida, bi mdogo anaitwa Samia. Sasa huyu shehe kila akiswalisha kama kawaida, Allahu Akbar. Ukirukuu unasemaje? Allah. Ukirudi unasemaje? Samia Allahu liman hamida. Imekwenda hivyo, mzee mmoja akawa anakasirika. Huyu imamu naye anajifanya Akamuuliza imamu, hivyo na wake wangapi? Na wake wawili. Wanaitwa nani? Mke wangu wa kwanza anaitwa Samia, wa pili Hamida. Akasema ndio maana unajishaua. Unajishaua nini? Hakumwambia kitu. Kakaa. Imamu siku hiyo hakutokea, akaenda kuswalisha yeye mzee. Akasema imamu kajifanya anataja sana wake zake, kila siku Samia, kila siku Hamida. Na mimi kwani na wake si wawili? Subiri na mimi niwakumbuke. Unaelewa? Naye akasalisha Allahu Akbar, Allahu Akbar. Mke wake wa kwanza Hadija, wa pili Fatuma. Alipotoka hapo, Hadija Allahu minal Fatuma. Watu subhanallah, wakajua bahati mbaya. Kaenda. Alivyorudi tena kama kawaida yake, Allahu Akbar, akaibadilisha Fatuma Allahu minal Hadija. Watu subhanallah wakamvuta shati tu na pembeni, wakasalisha wao. Walipomaliza, walivyotoa salamu tu, asalamu alaykum Allah, asalamu alaykum Allah, mzee akaanza, nyinyi wote wanafiki. Umeelewa? Wewe mimi wote wanafiki, hamna lolote. Nini? Nyinyi mna wivu na mimi. Mnamuona sana denge na wivu na mke wangu wa nani Hadija na Fatuma. Imam mara ngapi kamtaja Samia na Hamida? Kila siku Samia, Hamida, Samia Allah liman hamida. Sasa yule mzee kosa elimu, alijua Hamida na Samia ni wake za watu, umeelewa eh? Akaambia wewe sikiliza, neno Hamida na Samia hamna, sio jina la mtu, sema watu wanajipa. Neno Samia kwa lugha ya Kiarabu katika nahau, Samia maana yake ni fi'lul madhi mabniu ala al-fathi wa alamati nasbihi fatihatu dhahira ala akhirih. Ukisema Samia, that is past tense, maana yake amesikia. Allahu fa'il marfu wa alamatu raf'ihi dhammatu dhahira ala akhirih, maana yake fa'ilun, maana yake ni mtendwa.
Ni mtendaji. Kwa hiyo Samia ni kitendo, Allahu ni nini? Ni mtendaji. Kwa hiyo Samia Allahu maana yake amesikia Mwenyezi Mungu, liman hamida, kwa yale mnayemshukuru na kumuhimidi, la ilaha. Kwa hiyo Samia yeye akachukua ni jina la mke wa imamu, umeelewa? Na Hamida bi mdogo, naye akamchomeka kwenye sala Adija na Fatuma wake. Hii ni ukosefu wa elimu na watu hawataki kusoma, wallahi wa billahi. Mungu atunusuru sana inshallah. Kuna watu kusoma hataki, kusikiza Qur'ani hataki. Kuna watu wanaweza kukaa nje wakawa wanapiga fitina tu, mkutano nini, amna kuna vitu gani, wala hakuna issue hapo, mnapoteza muda. Wallahi nyinyi mliokuja kwenye mkutano, faida mtakayoipata ni kubwa, kama Mwenyezi Mungu alivyosema, innal ladhina ajramu kanu minal ladhina amanu yadhakun wa idha marru bihim yataghamazun wa idha inqalabu ila ahlihim inqalabu fakihin. Mungu anasema innal ladhina ajramu kanu minal ladhina amanu yadhakun. Mara nyingi wale watu waumini wanapokwenda kwenye majambo yao ya kheri, minal ladhina amanu yadhakun, wakikutana na watu waovu hawapendi mambo ya dini, yadhakun, wale waovu wanaanza kuwacheka watu wa dini. Wa idha marru bihim yataghamazun, mkipishana nao watu waovu, nyinyi mnaenda kwenye mhadhara wa kheri, mnakwenda kwenye mawaidha, yataghamazun, wale watu waovu wanageuka wanaanza kukuzomeeni. Ao akina mama Kiislamu hao na mshungi yao hao hawana kazi ya kufanya hao, angalia hao wanakuchekeni wewe, utakii kumwangalia. Wewe njoo katika muhadhara, njoo katika jambo la kheri, utakuja kuona kheri yako siku ya Kiyama. Sema la ilaha illallah, sema tena la ilaha illallah. Kwa ndugu zangu watukufu, moja ya faida ya muhadhara huu ni kukumbushana ya kheri na kukatazana ya shari. Moja ya kheri, watu kujitahidi kusoma Qur'an. Jambo la pili, tujitahidi sana kuswali. Jambo la tatu, wachawi acheni uchawi wenu. Kama mnapaa sana na ungo, huo ungo wenu ni usafiri mzuri. Moja ya hatari ya uchawi kuwa hauna akili vizuri. Kwa nini mashehe wakisimama wachawi wote hawana? Unajua kwa nini hawana akili? Mungu anasema wala yuflihu sahiru haithu ataa. Popote utapoishi mchawi popote alipo hawezi kufanikiwa. Kwa nini? Mchawi anao uwezo wa kutoka hapa mpaka Kigoma, akatoka hapa mpaka Songea kwa kupaa na ungo, dakika 10 kaisha fika. Lakini mchawi huyo huyo akifiwa na mama yake mzazi, anaenda stendi kugombania magari ya mananasi na buti la zungu, mpaka anachelewa kuzika, anasema usafiri ni mgumu. Lakini kwenda kufinyana, kulogana huko alitumia nini? Usafiri wa nini? Wa ungo. Ungo wenyewe, ungo mmoja. Wachawi ukishasikia hapa tu lazima wakate umeme, ndio mara nyingi alivyo. Ungo tu utasikia tu lazima maiki izimike ngwe. Hasa leo Sheikh Mkongomani leo ameahidi makubwa, semeni inshallah. Na ndio maana akatanguliza hizi dawa. Na kila anayofika, ukifika tu kabla hujakaa, nenda kachukua, leta tena hiyo nikuoneshe. Mama, hii inakuwa na baraka kubwa sana. Wakishika mashehe alhamdulillah. Jamani, aliyechukua hii kaa nayo hapo. Asiyechukua, ukifika tu jitahidi simama, nenda kwenye gari. Sheikh Mkongomani akiingia tu basi ni nyinyi mnashika dawa zenu, tunaanza dua, semeni inshallah. Dawa hii ina mambo mengi sana kama tulivyosema, kama tulivyoeleza. Watu wa matatizo ya hospitali, mmezidiwa, mmerudishwa nyumbani, basi wallahi chukua hii dawa kwanza. Wanasema wataalamu, prevention is better than treatment. Kinga ni
Kalela Online TV, elimu ya dini, tiba ya jamii.